We are coming to colonize Homa Bay County. Mnakubali?
Nyanza, Nyanza kimeumana. Who will be the kingpin of Nyanza? Do you know that Babu Owino ateuliwa rasmi to be the kingpin of Nyanza? Hawajaona Oburu Odinga, hawajaona Gladys Wanga, hawajaona Profesa Anyang' Nyong'o, hawajaona watu wote ambao ni viongozi vigogo walio pale, bali wameona kijana mdogo Babu Owino. Watch the video, then I will come for more reaction.
Bas. Tegwa tero mos. Mheshimiwa Amalo gin girwaki lawno mondo otwe maber. Bas. Jowi! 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 Bas. Mit koso ok mit? Ber koso ok ber? Sigana gale! Bas. Koro kama wagikeno. Mheshimiwa kom chuny kom. We kik ilem kom. Kik ilem ang'o? Kik olem ang'o? Obed e chuny ang'o? Bas. Nairobi oyie mibed e chuny ang'o? Chuny kom. Kisebedo no e chuny kom, jadongo kawuono tini in achiel kuom jaduong'. Gibiro miyi regalia, tiende ni gik mamiyo ng'ato bedo achiel kuom jodongo mag ang'owa mag dhood Luo. Mondo in bende kuondeni ma ikawe gimoro, kumiyale bura, idhi yal kaka jaduong' ang'o? Luo. Ipenj wach mano kwanyo penjo ni what about Migori? To in be kawuono ipenjora niya, what about Jaluo? Dok kamano. Bas. Adwa miyo jaduong' Amondi kaka ogai maduong' ma ochung' e lo Odongo ka. Dok kamano. Mondo obiro sidho jaduong' gik ma jodongo mige to en watimo nade? En ema osidhe. Dok kamano. Koro namba achiel ibiro rwake law. Jaduong' Juma. Miye mi jaduong' law kwanza. Bas. Tegwa tero mos. Mheshimiwa Amalo gin girwaki lawno mondo otwe maber. Bas. Jowi! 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 Mit koso ok mit? Bas. Yadia kamano. Bas. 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 Oserwake gi law Luo. Iwuotho piny Luo te. Ikony jaluo Mathare, ikony jaluo Bomongo, ichom Karioko, idonj Kibira, idonj Kayole, idonj kamoro amora nyaka Kawangware. Ikony jaluo kuno. Bas. Mano gondo mar Luo, en bende ilose gi pien. Bas. E kit Luo, jaduong' kanosesidhi e kom, mo orwakne law momiye duong' kod telo, imiye orengo, wan gorengo adi? Nitie orengo marateng' ka dera omako piny, tifweyo orengo mar ang'o? Marateng'. Nitie orengo rateng'. To sama mano onge, jaduong' ne miyo orengo rachar. Mano peace, kwe. Lando nego piny ang'o? Kwe.
Miye Orengo modhi lando kwe piny Luo to gi osiepe joluo. Aeto koselando kwe to kwe otamore, to wakone ni kare koro ritwa gang'owa okumba gi tong' gi gilweny mondo ng'ato ang'ata manyalo donjo kuomwa kik donji. To kamano Koro adwa ni Orengo ni kare.
Kamano.
Bas. Adwa ni Ogai ibiro miyo Orengo aeto kawuono ing'eyo Orengo sa kawuono Babu emosenye. Koro Orengo te piny. Orengo moyie nofwa kawuono mondo ogwedh yie mana mar Babu. Ok iwach ni amen.
Amen.
Koro miyo Orengo aeto joma nigi Orengo te oketo Orengo piny. Aeto koro amalo igwedh jaluo to Orengo. Jowi! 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 Mi. Wang'i timo bas. Bas. Kuot ok iti badi komachielo bedo gang'o? Tong'. Ka wasigu biro to kegi e kor yamo kik gidonj kuom jou. Adwa ni umiye tong' aeto koro ayieni. Ayieni. Lawnwa lang'o kaka Nyakach nolawogi ma ging'uono ywak. Ilawo nyaka jomoko manie kono cha, to moko be chako koni. Jowi!
Tarehe 16 tunaenda kule Homa Bay. Tunataka mtuombee kwa sababu kila mara tunapata viongozi wanatu threaten, wanatu intimidate. Jana juzi mkutano ilifanywa, wakasema ya kwamba wametukubalia twende Homa Bay, kisha wakapatia kila youth pesa. Jana wakifanya mkutano tena wamegeuza jinsi ambavyo walikuwa naongea, wanasema wataki kuona mtu yeyote kule Homa Bay. Nataka niambie hawa viongozi, ukituma hao magoons wakuje, wataua tu watu wa Homa Bay, si ndivyo? Si wataua wenzao wa Homa Bay? Wakiua hao wenzao wa Homa Bay, kijana amewacha bibi nyumbani na watoto wachanga wadogo. Hawa watoto anataka wasomeshe, anataka wapatie chakula, anataka watengenezee future yao. Kisha wewe unatuma goons waue hawa watu. Jamani, hiyo ni ungwana kweli? Mbona utume kama wewe ni kiongozi? Mimi hapa Embakasi East, ati kama kuna mwanasiasa anakuja hapa, ninatuma watu wa Embakasi East wapigane na watu wa Embakasi East wauane. Hiyo ni wisdom kweli? Ukiona umeshakuwa kiongozi na unaanza kutuma goons waue your own voters and electorates, ujue mali yako imeisha, ujue hakuna penye unaenda. Na mimi nataka niwakumbushe na stories mbili katika Biblia. Haya mambo si mageni. Sisi tutaendelea mbele na safari yetu katika kitabu cha Nehemia. Katika kitabu cha Nehemia, Nehemia aliposikia ya kwamba kwao kule Jerusalem walls ziliharibika, so enemies could access their territory, their home, Jerusalem. He decided to go and build the walls of Jerusalem. Then there were two people called Sanballat and Tobias. They went and started rebelling and saying there is no way Nehemiah can build the walls of Jerusalem. They tried to convince him not to build the wall. They opposed him. They were naysayers. They fought him. They even sent false prophets to Nehemiah because Nehemiah said the only person he could listen to was the Almighty God. They sent the false prophets to Nehemiah to tell him that the Almighty God has said you stop building the walls. But he proceeded. He went on.
It reached a point where they were building the walls, carrying a sword on one hand and building the stones using another hand. But eventually they built the whole wall, and the wall was complete, and they were protected. He ignored the naysayers, he ignored the opposition, he ignored those who didn't have the vision, but were on a mission to destroy Jerusalem. But eventually he built and succeeded. We will build and we shall succeed, because this Kenya needs help. We are going to build for our people. We will build for our women, our mothers. We will build for our brothers, our sisters, and our fathers. We will ensure that we deliver that which God wants us to deliver, and that is service to the people. In the book of Second Kings, hizi vitu, haya mambo si mageni, haya yalishafanyika before. In the book of Second Kings, Elisha, you all know Elisha, si mnajua Elisha? Elisha alikuwa ana prevent the kingdom of Aram from destroying Israelites. When the king heard that it is Elisha who brings the problem and cannot allow them to attack Israelites, the king unleashed his military, his soldiers, so many in great numbers. He unleashed them to attack and kill Elisha. Then Elisha was with his servant. When the servant saw the great army, he panicked. He was afraid. He was scared. And he told Elisha that we are going to be killed. What do we do? Elisha told him, open your eyes and see. Open your eyes. Look at the mountains. Look at the hills. What do you see? Elisha prayed so that his servant's eyes could see. And when he opened his eyes, he looked at the hills, the mountains, and saw horses, saw chariots of fire, and saw so many angels. So many angels. Then he said, because his servant was looking at the physical army, forgetting that the spiritual army was bigger than the physical army. Then he told his servant that those who are for us are more than those who are against us. Those who are for us are more than those against us. Even as we come to Homa Bay, those who are for us are more than those who are against us. Then Elisha prayed to God and told God. God asked him, what can I do? He prayed and told God, make them blind. He prayed and all those soldiers became blind. Then they were directed to the capital city of Israel. Then again he prayed to God and told God, open their eyes. Then their eyes were opened. They found that they were surrounded by the army of Israel. Then the king of Israel told Elisha, what do I do with these people? He told them, I want you to make a feast for them. I want you to give them food and give them water. I want them to party. Let them eat and drink. And they were given food and water. They ate and ate and drank. Then after that, the king told them to go back to Aram. Those people from that day never ever attacked Israel again. And that is how that war ended. Kwa wale wenzetu ambao wako Homa Bay, leadership of Homa Bay, we were also elected the same way you are elected. We are supposed to walk anywhere in this country the same way you are supposed to walk anywhere in this country. We are coming to Homa Bay. If you want to kill your people, you are free to kill them. Even you, your days are coming. Nobody is going to live here permanent. But us, we will not be scared.
We are doing the Lord's work, and when we are doing the Lord's work, we are coming to Homa Bay to serve the great people of Homa Bay and to tell them how this country should be managed. You will come against us with rungus. You will come against us with spears. You will come against us with pangas. You will come against us with stones. But we will come against you in the name of the Almighty. We will come against you in the name of the Almighty God. Kwa hivyo hii nchi, mkiwa kwenye kanisa, mzidi kutuombea. Hii timu yenye wanatupiga vita sahihi, tulikuwa kwa familia moja. Baba ndiye alikuwa baba yetu, sisi wote ni mayatima. Na baba alipotuacha, kila mtu alikuja na theory yake. Baba alimwacha mahali, sisi wote bado ni watoto wa nyumba ngapi? Moja. Kwa hivyo leadership comes and goes. Wacha tuhudumie wananchi wa Kenya. Usichukie ndugu yako, usichukie dada yako, kwa sababu sasa anakuja Homa Bay. One day you will be called a former governor, you will be called a former MP, you will be called former something. Si ni kweli? Hata president ni former president. Kwa hivyo wacha tuhudumie wananchi, tenda mema, nenda zako. Si hiyo tunaelewana vizuri? So that team who is planning evil against us, we don't mean bad. Sisi tunakuja, hatujawahi kuwa na uoga, tumewahi tishwa ya kutosha. Hata Kisumu ilisemekana hatuwezi ingia, tuliingia ama hatukuingia? Kwa sababu wananchi walisema tunataka tusikize hawa. What God does, who God blesses, where he blesses them and how he blesses them, you cannot do anything about it. Hata ufanye nini, you cannot. So Bishop, every day, every time, tuombee pamoja na wana kanisa ambao wako hapa, tuombee. Mimi kama babu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, 2027 mimi nitakuwa gavana wenyu wa Nairobi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia nitawafanyia kazi, kwa sababu hii Nairobi iko na shida zake, na shida sio special. Shida kama we ni kiongozi, inafaa upate solutions. Shida za garbage zitatuliwe, shida ya poor roads zitatuliwe, shida ya drainage ili floods zisimalize watu wetu zitatuliwe, shida ya maji itatuliwe, shida ya ukosefu wa madaktari hawalipwi on time na ukosefu wa madawa zitatuliwe, shida ya bursaries watoto wetu wasome itatuliwe, shida ya kazi kwa watu wetu pia itatuliwe, na mashida zote za Nairobi zitatatuliwa. Tunakubaliana hivyo? Kisha after that, mimi mpango yangu nimejipanga kabisa. After governor, sisi tuingie State House. Tunaelewana vizuri?
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel once again. Here MIKEANN'S Reaction, guys. I want to request you to be my guest until the end, and remember to subscribe on this channel, like and even comment. Guys, I want to tell you that shocking people from Nyanza to see Babu Owino having blessed with elders in Nyanza County to be the next kingpin. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like and even comment. Okay, welcome once again. Here MIKEANN'S, and hope you did what I requested, liking, subscribe and even comment on my YouTube channel. So guys, according to my observation, it seems like a Mount Nyanza region. When I talk about Nyanza region, I talk about elders like Professor Anyang' Nyong'o. We talk about Gladys Wanga, Oburu Odinga, James Orengo. Those are the elders in politics comes in Nyanza. Na hao wote hakuna ambaye ameweza kuteuliwa kuwa kingpin of Luo. Na each and every time utaweza kubaliana nami ya kwamba Edwin Sifuna na James Orengo walivyojitenga pamoja na Babu Owino, wakawa wameunda kikundi kimoja na vuguvugu lao likawa ni nia moja na madhumuni moja ya kwamba William Ruto must go. Then tumeona mikutano ambayo Edwin Sifuna alizifanya kule Western. Babu Owino hakuwepo kwa hizo mikutano zote. Watu wakawa wanajiuliza where is Babu Owino, wengine wanasema we need Babu Owino, but Edwin Sifuna akasema ya kwamba Babu Owino ameenda kuandaa kwa maana wana rally pale kwa kaunti ya Homa Bay, kwa kaunti ya Gladys Wanga. Then akaambia timu ya kwamba Babu Owino ameenda kuandaa hayo mazingira na ndiposa hakuweza kuhudhuria mikutano yao pale Western Region. But kwenye video ambazo nimekutana nazo hivi karibuni ni kwamba Babu Owino amekuwa elected as a kingpin in Nyanza, na wanasema ya kwamba hawajutii kile ambacho wamekifanya ama kile ambacho kimefanyika, kwa sababu wanataka mtu ambaye ni mkakamavu na ni mtu mjasiri. So if Babu Owino amechaguliwa kama kiongozi wa Wajaluo, je, unaona ya kwamba amefuzu kuwa the kingpin of Luo? Because ukiangalia kiatu ambacho Raila alikuwa amekivaa kinahitaji mtu ambaye kwa hakika ni mkakamavu, mtu ambaye anatumia akili ya busara ama hekima za juu zaidi, na ndiposa aweze kufit kwa hicho kiatu. Bure naweza sema ya kwamba huenda kikawa ni kiatu ambacho ni kigumu sana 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 kuweza kukivaa, na ndiposa utaona ya kwamba kuna wengine wanasema ya kwamba hilo swala la kuchagua Babu Owino as a kingpin in Luo, wengine wanasema ya kwamba ni swala ambalo linafaa sana, wengine wanasema ya kwamba ni swala ambalo halifai kwa maana hajaweza kupita vigezo vyote ili awe kingpin, kwa sababu wanasema ya kwamba you to be a kingpin in Western region you need to be powerful, and you need to have those all qualification whereby you can address, you can do rallies, you can, yeah, upstairs you are good in short. Wengine wanasema kwamba is a high time to choose Babu Owino as a kingpin in Nyanza because Babu Owino amekuwa na Raila each and every time, ametembea sana na Raila, aliteuliwa kuletwa kwenye ulingo wa siasa na mzee Raila Amolo Odinga. So wanasema ya kwamba if kuna mtu ambaye anajua in and out kilichokuwa ndani na nje ni Babu Owino, na ndiposa akaweza kuteuliwa. Babu Owino pia anasema ya kwamba yeye yu tayari kufanya kazi kwa Luo community, kusupport Luo community na hata kuwa a good leader in Luo community. Thank you for watching me. Please remember to give this video a support of subscribe.